Naam, bwana mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline ni hii story ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Niffer. E bwana Niffer bwana amekuja kumpa ushauri ex wa DULVANNY. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kwanza kabisa kabla hujafika mbali lazima nikuelezee kuhusiana na kwamba Niffer na DULVANNY hawana maelewano mazuri. Yaani wana ugomvi, wamekuwa na bifu kwa muda mrefu kidogo huko mitandaoni, wamekuwa wakitupiana maneno. Lakini pia vile vile jambo lingine ni kwamba baada ya DULVANNY kuachwa na mwanamke wake kutokana na familia kuleta influence na kudai kwamba inatakiwa binti aachane na huyu kijana, ni kwamba binti kweli ameondoka nyumbani kwa DULVANNY na moja kwa moja sasa hivi binti anafanya mambo yake na DULVANNY anafanya mambo yake, lakini pia binti huyu amekuwa akifanya interview nyingi sana katika vyombo vya habari akiwa anaelezea situation hiyo kutokana na kile ambacho kimetokea. Lakini sasa baada ya hayo mambo kutrend ni kwamba Niffer bwana amekuja kumpa ushauri mwanadada huyu kuhusiana na vitu kadhaa. Nataka hapa nikusomee ushauri wa Niffer kwenda kwa mwanadada Malu ambaye ni ex girlfriend wa DULVANNY.
Feel adventurous, embrace the pain.
Niffer ameandika kwamba Malu nadhani bado ni mdogo, hujui. Malu nadhani bado ni mdogo, Niffer ameandika hivyo. Hajui anajaribia vitu vingapi kwa kufanya tu hivi vitu vidogo anavyovifanya. She need people to talk to, yani anahitaji watu wa kuzungumza nao watakaomuelekeza akawasikiliza. Yani ningekuwa wewe Malu, kimya ambacho ningekupiga. Ukija kuonekana mtandaoni unakuwa mtamu balaa. Ila hii aisee, hii hapana kwa kweli. Nachukia. Malu, you are so beautiful. Ebu tulia aisee, tulia nyumbani, tafuta kitu cha kufanya, love yourself, yani jipende wewe mwenyewe, achana na haya mambo. Acha. Ameandika acha kwa herufi kubwa Niffer kuonyesha msisitizo. Akaendelea kusema kwamba au kuna mtu unampruvia kwamba hauko na DULVANNY tena? Mdogo wangu, miaka mitano mbele, miaka 5 mbele utazichukia hizi interview, kwa nini ulizifanya? Sasa hivi huwezi kuona wala hizi media zao wala hizi media zao wao zinaenda, watu lazima waangalie. Unawapa content kwa kushusha utu wako. Why? Ameandika hivyo Niffer. Haya, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Asma Majid, huyu comedian, ameandika kwamba bwana, kwa hii media tour anayoipiga angekuwa na kitu cha kuuza angetisha sana. Yaani hii media tour ni ya kuachana, ya kuachana and what next? Okay, ameandika hivyo. Huyo ni Asma, yani kwamba huyu dada anafanya media tour, anafanya interview katika media mbalimbali, angekuwa kuna kitu anauza basi biashara yake ingekuwa imeenda kweli. Sasa anafanya hii media tour kisa tu ameachana na mtu, alafu then baada ya hapo nini kinafuata? Rubaina anasema kwamba bwana, sijui kwa nini hukupiga kimya jamani, mbona mdada mrembo tu, yani media tour kwa sababu tu ya umeachana na mtu, hapana. Kuna mwingine anasema bwana, kuachana kidogo tu mnafanya media tour jamani. Huyu hapa anaitwa Shaima anasema bwana, bado yuko kwenye media tour mpaka leo, amekuja kuuliza afu akamalizia hapo chini kasheshe. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, una kipi cha kusema, lakini pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.